Mbowe atimiza miongo miwili.
Sasa Mbowe kwenye kutimiza miongo hii miwili ndo atoe wasiwasi wanachama wa Chadema bwana.
Wasiwasi wa
Kuwa na fedha chafu.
Sasa
Kwani hamtaki? Hata kama sio wanachama.
miongo hiyo miwili, linaeleza gazeti hili, ni ya uwenyekiti wa Chadema. Aliingia madarakani 10.
Mwongo mmoja una miaka mingapi? Wow.
Aliingia madarakani akimpokea Bobu Makani mwaka 2004.
Hello.
Director Idi alikuwa hajazaliwa. Watoto waliozaliwa wakati anaingia madarakani leo chuo kikuu, wengine wana watoto.
Uh-oh. Uh-uh.
Linaendelea gazeti hili.
Sema mhariri umepiga.
Amefanya kazi na makamu wenye viti watano tangu aingie madarakani. Inaaminika anajiandaa kugombea tena mwaka huu ili azidi kuvunja rekodi ya kukaa madarakani miaka 25. Mipango ya yeye kupita bila kupingwa wenyekiti imewiva.
Hivyo.
Wanaotumaini wenyekiti wake kukiona cha moto. Habari inaendelea ukurasa wake wa 4.
Wanaotamani.
Wanaoutamani uwenyekiti wake.
Wanaotamani. Sasa jamani,
Umezidi chumvi na wewe.
mimi hapa mzee mwenzangu sijui aliyoandikwa.
Naam. Wanaoutamani.
Kwenye wanaotamani, mimi nimesema kwa wanaotumaini.
Ehe.
Sasa niwaambie ndugu zanguni, anaanza Freeman Aikaeli Mbowe.
Yeah.
Hii si kwa ubaya, hii si kwa ubaya.
Sawa. Sawa.
Mbona unajidefense mapema?
Watu waelewe tu. Anaanza Freeman Mbowe, anafuata Ibrahim Haruna Lipumba na wengine wengi wengi. Hawa ndio waliovunja rekodi ya nchi hii kukaa kwenye nafasi zao kwa muda mrefu sana.
Kwani wewe ushawahi kusikia CUF wanataka mwenyekiti mwingine?
Kuna wakati nilijaribu kutaka kusikia hivi lakini nikakuta tayari Ibrahim Haruna Mwamba huyu hapa.
Lakini Chadema je?
Chadema kila uchaguzi ukifanyika Mbowe huwa anashinda.
Okay. Hakuna shida kwa hiyo, wenyewe wanaridhia.
Kila uchaguzi. Ndio.
Na ukiwasikiliza wanachadema wenyewe wanasema wana sababu za kumuendelea kumwacha Mbowe hapo kwenye nafasi.
Usitumie neno kumwacha, kumchagua kila anapogombea nafasi hii ya uwenyekiti.
Kumchagua. Wana sababu kabisa.
Sema kwenye haya mwandishi ameongea sana, lakini kwenye eneo ambalo kidogo nimebaki na mshangao ni eneo la kwamba mipango ya yeye kupita bila kupingwa imewiva, yani kwamba iko tayari.
Okay.
Lakini wanaoutamani basi kukiona cha moto, hapo ndio kuna shida.
Sasa swali langu ni hilo Binas.
Yeah.
Mara ngapi mshawahi kusikia kuhusiana na wanaotamani uwenyekiti wa Chadema? Kuna namna uaga kama yani yes.
Haiko sawa.
Au hujawahi kusikia?
Basi hiyo kuna shida hiyo.
Shida gani yani nini?
So, hii kauli wanaotamani uwenyekiti wake kukiona cha moto. Kwa nini wakione cha moto?
Na kwa nini? Unajua tamaa sio nzuri, tamaa ni mbaya, chunga tamaa mbaya. Kwa nini utamani?
Si tunataka kuexperience pia uongozi wa mtu mwingine.
Ndio.
Sasa ndo tamaa.
Hapana.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.